Leo ni siku ambayo tunakumbuka kufufuka kwa Bwana Yesu baada ya kuwa ameteswa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi zako. Sasa ile akalala kaburini siku mbili, lakini siku ya tatu akafufuka, ambao sasa siku ya leo tuna sisi pia kama kanisa tunakumbuka ule ushindi wa Bwana Yesu aliyoshinda mauti na kaburi, akafufuka kutoka kwa wafu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana watu wengine wanasherehekea kwa njia tofauti, lakini sisi kama kanisa, kama wateule wa Mungu, sisi tunasherehekea katika hali ya kiroho zaidi. Ile ya kimwili tunafanya tunapokuwa tumejaliwa, lakini zaidi tunasherehekea rohoni, tukiwa na maana kwamba tuwe tumetambua yani maana halisi ya kule kufufuka kwa Yesu, kwamba alifufuka katika hali ya ushindi, kuonyesha kwamba ameshinda mauti na kaburi. Kwa hiyo ujumbe wetu unasema tufufuke na Kristo. Tufufuke na Kristo. Sisi kama wateule wa Mungu ambao tunasherehekea hii sherehe, basi tufufuke na Kristo. Ina maana kwamba tusisherehekee tu kwa kula vyakula vizuri kama wengine wanavyosherehekea, lakini sisi hebu tuangalie ni maeneo gani ambayo inawezekana kwamba yalikuwa yamekufa nafsini mwetu na tulikuwa hatuyafanyi kama ipasavyo. Tuweze kumsihi Mungu atusaidie yale mambo yanayotaka kufa ndani yetu, basi tukafufuke na Kristo. Ina maana na yenyewe tukubali kwamba sasa tutoke katika ile hali ya kufa, turudi katika hali ya uhai, tufufuke kama Kristo alivyofufuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutaanza na andiko la Kolosai 3, tutasoma mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Tufufuke na Kristo. Angalia katika maisha yako ni mambo gani ambayo hayamkini yamekufa nafsini mwako, na wewe unashuhudia kabisa kwamba hayo mambo yamekufa. Inawezekana ulikuwa unayafanya vizuri, lakini ikafika mahali ukazembea. Kwa hiyo yale mambo yakafa, yaani katika hali ya kiroho. Labda nilikuwa ni muombaji, lakini unaona ile nguvu ya maombi imepungua. Ulikuwa ni mtoaji, lakini nguvu ya kutoa imepungua. Ulikuwa ni mhudhuriaji mzuri wa ibada zote, lakini unakuta kwamba ile nguvu ya kuhudhuria ibada zote imepungua. Ulikuwa ni mtu ambaye unajibidisha katika mambo ya Mungu, lakini unaona kwamba kadri Umefungwa, hatujafungua hata mlango, kwa sababu sasa yeye alikuwa katika hali ya roho. Kwa hiyo na sisi wale wote ambao watakufa katika Kristo wakiwa na wamemvaa Kristo ndani ya mioyo yao, wameishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, baada ya kuwa wamefufuliwa pamoja na wale watakaokutwa wakiwa hai, yaani wote pamoja walio kaburini wanabadilishwa, wanafufuka na mioyo na miili mipya ya kiroho, yaani ya rohoni, ambayo yenyewe sio hii ya damu na nyama. Lakini hata wale ambao watakutwa na Yesu wakiwa hai wanabadilishwa, huu mwili wa dhambi, mwili huu wa kufa unabadilishwa, unavaa ule mwili wa kutokufa. Bwana tusaidie sana. Hata kama utanielewa au utaniona kabisa kwamba ni mimi huyu huyu Miriam, unaniona kabisa kwamba mwili wako umeona vile vile, lakini sio mwili huu wa kufa, sio mwili huu ulio wenye, yani ambao ninao wakati huu, unakuwa ni mwili uliobadilishwa, na wakati tunaambia kwamba tutafanana naye. Sasa neno la Mungu hapa katika hii Wakolosai sura ya 3 ule mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Nitarudia maneno haya yasikilize vizuri. Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo hapa tumekumbushwa katika ujumbe kwamba tufufuke pamoja na Kristo. Lakini wapendwa, wale wote ambao wamekwisha kuokolewa, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, halafu ukakubali kubatizwa. Ulipoingia katika hali ya ubatizo, ina maana ya kwamba ulikubali kuuzika huu utu wa kale, huu utu wa dhambi ambao yani ni mwili wa kuharibika, ukauzika. Ndio maana tunaambiwa kwamba sisi tunabatizwa ubatizo wa halali, ni ule ubatizo wa kuzamishwa. Unapokuwa umebatizwa kwa kuzamishwa, unaonyesha kwamba kule kuzamishwa ina maana kwamba wewe umekufa na kuzikwa pamoja na Kristo. Halafu unapotoka majini, ina maana kwamba tayari wewe umefika katika hali ya upya wa uzima. Hata kama bado utaishi katika mwili huu, lakini utaishi sasa maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Hutakiwi tena kuishi katika hali ya zile ya tamaa za wanadamu kama ulivyokuwa mwanzo kabla hujaokolewa. Lakini unapokuwa umeokolewa tu, ina maana kwamba pale tunapokuwa tunaongozwa sala ya toba, unapokuwa unamkiri Yesu, ina maana kwamba wakati kabla hujamkiri Yesu umevaa kitu kingine kiko ndani yako, ndicho kinachotawala maisha yako, ndicho kinachokuongoza. Lakini baada tu umekuwa umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye anaingia ndani, anakutawala, anaanza kukuongoza na kusaidia. Sasa hauishi tena kama ulivyoishi zamani, bali sasa unaishi ukiwa katika hali ya maisha ya tofauti, maana anayekuongoza sasa ndani yako ni mwingine, sio yule aliyekuwa ndani yako. Ye anapoingia tu ndani, kazi anayoifanya ni kukubadilisha wewe. Kwa hiyo ndio maana hata kama mtu alikuwa mlevi, unashangaa amebadilika, badala ya kuwa mlevi tena anakuwa ni mtu ambaye haendelei na mambo ya ulevi, anaendelea kumcha Mungu. Alikuwa ni mtu mwasherati, alikuwa labda hata ni barmaid, alikuwa anafanya mambo ya uzinzi, alikuwa anafanya mambo ambayo unakuta ni kinyume na mpango wa Mungu. Lakini akishampata Yesu, akiingia ndani, Yesu anatoa vile vitu vyote visivyofaa ndani yake. Badala yake Yesu sasa anaanza kumuonyesha matendo au matunda yanayostahili anayopaswa sasa aenende nayo katika maisha yake ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndivyo tulivyo. Kwa hiyo lile tendo la kubatizwa katika hali ya kuzamishwa linaonyesha kabisa kwamba nimekufa na kufufuka pamoja na Kristo. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba anasema kwamba mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Alafu anasema tuyatafakari yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa nini sasa? Kwa maana anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo Sura ya 4 tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka hapo nitakapoishia. Petro wa kwanza sura ile ya 4. Tusikie pia hapo neno la Mungu linavyotuambia, kutusisitiza kabisa kwamba tunapaswa kufufuka pamoja na Kristo. Tasoma katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile. Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kwa hukumu walio hai na waliokufa. Maana kwa ajili ya hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Bwana Yesu atusaidie. Nimeishia mstari wa 6. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo wapendwa tunasisitizwa na huu waraka wa Petro kwamba sasa kama tumekubali na kuona kabisa kwamba sisi tumefufuliwa pamoja na Kristo, na Kristo aliteswa katika mwili, na alipoteswa katika mwili kama nilivyotangulia kueleza, hakuteswa kwa sababu ya maovu yake yeye, aliteswa kwa sababu ya maovu yangu mimi na wewe. Kwa hiyo yale maovu yetu sisi ndio yaliyosababisha Yesu ateswe pale msalabani. Sasa yeye alipouzika ule mwili wa dhambi, na maana alitoka hana dhambi tena. Sasa mimi ninaposema kwamba Yesu. Lakini sisi mabadiliko ya maisha yetu tutakapoyaonyesha kwa wale ambao hawajamjua Mungu, itasababisha hata tutakapoambia maneno yetu kwamba sasa tumempata Yesu na wakatuangalia maisha yetu, lile neno litakuwa na nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie kanisa la Mungu. Naomba nimalizie andiko la mwisho katika kile kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 hadi wa 10. Hilo litakuwa ni andiko letu la mwisho katika siku hii ya leo, ili kwamba turudi nyumbani tukapumzike na familia zetu tukiendelea kumtukuza na kumshukuru Mungu. Petro wa kwanza ile sura ya 5, tutasoma ule mstari wa 8 mpaka wa 10, tutasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yalitimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, naye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunapitia, wapendwa, mateso kama wana wa Mungu au kama wateule wa Mungu, lakini Mungu wetu yeye ni mwaminifu kwamba hata kama tutapitia mateso kidogo, lakini yeye Bwana yuko pamoja na sisi. Amesema atatutia nguvu, na hata kama katika hayo mateso madogo tutakayopitia, bado yeye mwenyewe atajidhihirisha, wala hatatuacha tuweze kuteswa mpaka kiasi ambacho tuweze kumwacha na kumsahau yeye. Ndio maana ametuambia kabisa kwamba tunapaswa kuwa na kiasi katika mambo yote tunayoyafanya. Wapendwa, hebu kumbuka kwamba tunda la kiasi ni tunda la Roho. Kuwa na kiasi ili adui shetani asipate nafasi katika maisha yako. Kwa hiyo hata katika sherehe tunapokuwa tunasherehekea pamoja na Bwana, jamani, hebu kuwa na kiasi. Usijikute kabisa kwamba umefanya vitu mpaka umepitiliza katika hali hiyo sherehe mpaka ukamkosea Mungu, ukafanya mambo ambayo yatakusababishia kwamba ilikuwa ni tendo zuri la baraka, lakini ikakuingiza katika hali ya uharibifu. Naomba Mungu atusaidie na atuwezeshe. Naomba nisisitize kabisa kwamba hata kwa ajili ya vijana mnasherehekea sherehe hii, lakini lazima muangalie, yaani mjitofautishe hata na vijana wasiomjua Mungu jinsi wanavyosherehekea siku hii. Usije ukajikuta kwamba ni siku nzuri ambayo umeshiriki ibada vizuri, umeanza ibada na Mungu vizuri, lakini unatoka hapa unakwenda kuambia na nimekukaribisha Bwana mahali fulani, unakwenda na marafiki ambao unakuta hata hawajamjua Mungu, wanakuchukua wanakupeleka mahali ambapo wewe kama mwana wa Mungu usingepaswa kuingia kwenye kundi hilo, lakini kwa sababu umejisahau kwamba wewe ni mwana wa Mungu na kwamba adui kama simba angurumaye anazunguka apate kukumeza wewe. Kwa hiyo usipojiangalia na kuwa na kiasi na ukajikuta kabisa kama Biblia inavyosema kwamba mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, unajikuta kabisa kwamba umekwenda na maji. Umeanza na Mungu vizuri, umekuja ibadani, umesikia neno, lakini ukamaliza vibaya. Lakini Biblia inasema kwamba heri mwisho wa jambo. Kwa hiyo tumeanza na Bwana asubuhi ya leo, tumeanza kusherehekea na Bwana, tumefungua pamoja na Kristo kwa kuonyesha kuja kumwabudu yeye na kumtukuza na kumuinua yeye. Naomba tumalize na tukamilishe pamoja na Kristo, kwa sababu hii ni kumbukumbu tu, lakini haya ni mambo ambayo tayari yashakutendeka miaka 2000 na kitu iliyopita. Bwana Yesu atusaidie sana.